Huyu mwanadada anaitwa Dorcas. Hapa anapokea simu ya kijana wake wa kazi. Huyu mwanadada Dorcas bwana anamiliki danguro la wanawake, manake wanawake huwa wanauza na kisha anaingiza kipato. Sasa hapa anapigiwa simu na kijana wake wa kazi anaitwa Tamara. Huyu Tamara bwana kasha yatimba huku, manake ni kwamba mteja wake amededi, yani haonekani hata kama anapumua. Lakini Dorcas yuko na mwanaume anaitwa Tony. Tony akaichukua hiyo simu na kisha akawa anamuuliza kwamba imekuwaje. Lakini akamwambia kwamba tulikwambia umpe tu kidonge kimoja na kisha umchukue picha, lakini nakuomba tu kimbie hapo uondoke. Lakini Tony akamwambia kwamba msikimbie, kwani kuna kamera, atajulikana haraka sana. Lakini Tamara akaulizwa kwamba ulimwekea vidonge vingapi huyo mzee vya madawa ya kulevya, lakini akasema kwamba eti alimwekea vidonge saba. Wenzake huku wakashangaa, vidonge saba? Hii kashtua kweli kweli huku upande wa pili, manake vidonge saba kwa kidonge kimoja, yaani amemuua kabisa huyu mzee Araji. Sasa naomba tuanze huu mzigo, lakini nakusii tu subscribe kwenye channel yetu ya N50 Recap. Lakini mimi ni Shy TZ ambaye nakusogezea huu mzigo bwana. Lakini nikukumbushe tu kwa ambao unatufuatilia kwenye channel yetu ya Shy TZ Movie ambayo imetulazimu kushusha mizigo yote ambayo tushawahi kuiupload kwenye channel yetu hiyo kubwa, basi naomba tuhamishie makazi huko, lakini muda si mrefu mafundi wanafanya kazi kubwa sana kurejesha chaneli yetu ya Shy TZ Movie ambayo itaendelea kama kawaida, lakini sasa naomba tuwemo. Huyu Tony na Dorcas ni mtu na mume wake hapo akiwa amelala hapa, mara ghafla Dorcas bwana akawa anaota ndoto hapa na akatoka kwenye ndoto hapa akashtuka kweli kweli. Mwamba akamuuliza kwamba nini kinakusumbua, lakini mwanadada akasema kwamba nimeota Bwana Yesu amenitokea kwenye ndoto. Bwana Yesu amemtokea kwenye ndoto kivipi yani? Lakini baadaye akamuuliza kwamba amekutokea kivipi tena Bwana Yesu kwenye ndoto? Baada pale akaamua kushuka kitandani hapa, akaanza kumuelezea namna ambavyo ndoto ilivyokuwa, akamsimulia kile kitu kilichotokea kwenye ndoto, akamwambia kwamba nilikuwa kwenye ndoto, ni kweli kabisa, nilikutana na Yesu ananiambia kwamba natakiwa nimtumikie hivi sasa, niachane na kile ambacho nakifanya. Lakini baadaye akamwambia kwamba usikiza tena nikuongezee kingine, na nilikuwa ninatembea kwenye njia ambayo ni kichochoro hivi na ilikuwa ni giza sana. Wakati natembea hapa, ghafla kama kuna kitu kama kikanivuta kwenye nuru. Baada ya kunivuta kwenye nuru, lakini baadaye tena pembeni kulikuwa na nguvu nyingine ilikuwa inanivuta, yani kama jitu hivi, kama shetani linanivuta kwenye giza. Akamaliza kumsimulia hapa, lakini mshikaji akaona ni uchizi tu hapa ambao unaendelea, akahisi tu mke wake hapa kavuta bangi usiku huu wa leo. Lakini kwa Tamara hapa ashatoka huko, sijajua alitoka tokaje huko, lakini unaambiwa kwamba alitoka pamoja na picha, amempiga picha mzee Araji na kisha akaja nazo hapa, lakini anasema kwamba yuko hai tayari ashazinduka na ameahidi kwamba atatoa pesa kwa ajili ya kuhakikisha pia wasisambaze picha zake. Lakini baada pale akafika hapa huyu mwanadada kuitwa Dorcas akamwambia kwamba haitakiwi tena kuzisambaza hizo picha, maana ni kwamba hilo ni jambo ambalo tunalifanya ni la hovyo kabisa, yani sasa hivi ashakuwa mtakatifu asikwambie mtu. Lakini Tamara akamuuliza Tony kwamba mkeo anasumbuliwa na nini, akasema kwamba anasumbuliwa tu na malaria, kwa hiyo mwache tu, huenda atakuwa sawa kwa hapo baadaye. Na kisha wakaondoka, hiyo pesa watagawana wao wenyewe ambayo amekuja nayo hii siku Tamara. Lakini baada pale mwanadada akaamua kwenda kabisa chumbani kuchambua nguo zake zote, aende akazichome, maanake amemrudia kabisa Mwenyezi Mungu, hana masiara kabisa. Lakini Tony kaliona mpaka wigi ambayo limenunuliwa pesa ndefu kwelikweli, na alinunua milioni 1, ila linaenda kuchoma na huyu mwanadada ambaye ni mke wake Dorcas. Akaanza kumwambia kwamba nalichoma kwa sababu sifai kuvaa wigi kwa sasa, kwa sababu tayari nimemrudia Mungu na mimi ni mtoto wa Mungu, siwezi kujihusisha tena kwenye hilo, na nahisi kabisa mume wangu wewe ndio jitu ambalo ulikuwa linanivuta kwenye ndoto linanipeleka gizani, maanake hutaki kabisa nirudie Mungu. Mwamba akaanza kujilegeza hapa, mka anaomba anakemea hapa, mshikaji ndo kajifanya ndo pepo sasa, ndo lipo limeshaingia, ndo lipo linatoka. Lakini mwamba anayakata mauno hapa, lakini mke wake akawa anasema kwamba usitanie, mimi namaanisha. Lakini baada pale asubuhi yake kulikofuata, mshikaji katinga viwalo vyake, anatoka hapa nyumbani anaenda kwenye misele, manake anaenda klabu. Lakini mke wake kamkataza usiende klabu, manake tubadilike, mume wangu, nimebadilika, nahitaji nawe ubadilike pia. Mwamba akasema kwamba iweze katokea hata siku moja kunibadilisha haraka haraka tu hivi, eti leo nibadilike, eti nikufuate wewe, eti niwe baba mchungaji, siwezi kuacha kwenda klabu. Mwamba akataka kuondoka, lakini mke kamzuia kabisa, hataki kuondoka. Mwamba akasema nanizuia sio eh? Akambeba na kisha akamweka pembeni, wewe endelea na Yesu wako na kisha endelee kuyatetemesha mapepo ambayo unayaombea. Mwamba akaamua tu kuondoka, akamwacha mke wake akishangaa tu. Lakini huko upande wa pili mwanamke akaanza kuhubiri injili huko mtaani. Huyu kumbuka kwamba alikuwa anamiliki dangulo la wanawake wanaojiuza, wanaume wanamjua kabisa hapa mtaani, watu wanaohubiria wanamshangaa tu kwamba imekuwaje kuwaje mpaka kabadilika kama mama mchungaji, yani kama mwinjilisti ghafla tu. Wamba wanampisha tu na kisha wanaondoka. Lakini mume wake naye akaja hapa akamwona barabarani anapiga kelele mke wake huko na poromondo, akamuuliza kwamba unafanya nini hapa?
Hapa. Yani watu ambao walikuwa nakuona unauza wanawake, unajiuza mtaani, leo hii tunahubiri watakuelewa vipi? Si nimebadilika? Akawa anamwambia kwamba eti amebadilika, watamwelewa tu. Lakini Mwamba akakataa kabisa asijizalilishe mke wake, na kisha akasema kwamba naomba tuondoke nyumbani, lakini mke wake akaanza kuforce tu kwa ajili ya kuhakikisha anaihubiri Injili. Baada pale mshikaji akaona hapo usinitanie, akaamua kumbeba mke wake ili aondoke naye kwenye gari. Mwanadada anaendelea tu kuwahubiria Injili ambao wako pembeni hapa, lakini baada pale akafunguliwa mlango na akaingizwa kwenye gari. Mwamba akachukua poromondo hapa akamwambia kwamba ibada imeisha, naomba tuondoke nyumbani jamani, na kisha akafunga mlango kumpeleka nyumbani mke wake. Mke wake yuko usiku anaendelea kufanya maombi kweli kweli, yani kama sio yeye mwenye biashara za ukahaba, lakini mke wake sasa ikawa kero kweli kweli, yani kila siku ni maombi, yani kila siku ni maombi, nashindwa hata kulala, ninasubiri tu haki yangu ya ndoa, lakini wewe unipi kabisa. Mwamba alipotaka kuondoka akamuuliza kwamba unataka kwenda wapi? Mwamba akasema kwamba nataka kuondoka nikalale sebuleni au nikatafute njia nyingine ya kujikizi. Kwa unataka kusema kwamba unataka kunicheat? Lakini Mwamba akasema kwamba sio kwamba nakucheat, lakini kama uko tayari naomba unipe. Mwanadada akaamua tu kwenda kitandani kwa ajili ya kumpa mume wake. Mwamba akachujua nguo zake hapa, lakini mwanadada akaenda kukaa na kisha akapanua tu miguu akaanza kuichezesha hapa, anamwambia njoo tufanye, lakini anamuuliza kwamba ni nini sasa hivi? Lakini mke anamwambia kwamba njoo tufanye, si niko tayari, wewe toa tu sketi uendelee kufanya, mimi nawahi kwenye maombi. Lakini Mwamba akakataa kabisa, yani kila ambacho anakifanya mwanamke huyu ni kama anamnyima haki yake. Mwamba akaamua kutoka, lakini akamuuliza unaenda wapi? Baada ya asubuhi kukucha, mshikaji bwana akaingia jikoni kutafuta chakula kwa ajili ya kula. Alipofika bwana, hotpot ziko empty kabisa. Na baada pale akarudi kwa mke wake anamuuliza kwamba chakula kiko wapi? Lakini Dorcas akamwambia kwamba kama Biblia imeandika kwamba hatutoishi kwa sababu ya mkate, bali tutaishi kwa neno. Sasa kuna haja gani ya kula? Sasa mshikaji bwana akaanza kufoka tu, yani bibi yako ndo utakula siku zote hii. Mwamba ghafla kuna simu ikaingia hapa na akaipokea, na alipopokea simu hiyo ni ya mshikaji ambaye huwa ananunua wanawake, na akamwambia kwamba anahitaji wanawake wa kutosha. Mwanadada akashtuka baada ya kusikia kuna simu tena ambayo inahusiana na ukahaba hapa, na kisha akaenda kuinyakua hiyo simu na akaongea naye huyo mzee, akamwambia kwamba hatuhitaji kuja hapa na hatuna tena wanawake, kuanzia leo ndo mwisho. Mwamba akamnyang'anya hiyo simu mke wake, na kisha akamwambia kwamba unafanya kitu gani hiki? Lakini baada ya pale, siku nyingine akaenda kuhubiri Injili kama kawaida mtaani. Anarudi nyumbani kwake tena bado kunaendelea kuwa dangulo. Alipofika hapa akaamua kuwatimua kabisa wakina Tamara, anasema kwamba anatakiwa muondoke hapa. Lakini baada ya kuwatimua anawaambia kwamba watoke humu ndani, lakini wanamchukulia poa, hawataki hata kumsikiliza kabisa. Lakini mume wake akamwambia kwamba naomba muendelee na kile ambacho mlikuwa mnakizungumza, achaneni na huyo. Na kisha wakaendelea na stori zao hapa, kumbe wanaelezana kuhusiana na seli za kumpa utamu mwanaume. Hii mwanamke si akashangaa Dorcas hapa, yaani kumbe ndio hiki ambacho mnakifanya, umeshindwa kunisikiliza mimi, mnamsikiliza mwanaume wangu eh? Basi sawa, naomba nisubiri nije hapa na kisha tuyazungumze. Kaondoka chumbani. Alipotoka chumbani kaja hapa na mfagio hapa, na kisha akawatimua wakaondoka hapa. Hii siku nyingine walikuwa wanazozana, mwanamke hataki kabisa staili zake za huyu mshikaji, maanake ashazoea maisha ya kuwakunja makahaba kila siku, maana anataka kumkunja mke wake kama kahaba. Anamwambia hapa staili fulani za chuma mboga, lakini mke wake hataki kabisa mastaili ya kidunia, anataka arejee katika utukufu wa Mungu ilivyoumbwa, inavyotakiwa na ifanywe hivyo hivyo. Lakini mama akawa anamwambia kwamba unainama tu, na ukiinama mimi nakuja nyuma yako, maisha mengine yanaendelea, mimi nafanya vyangu vyangu namaliza na kisha nakuacha. Wakati anataka kuminamisha hapa, mwanamke akatoroka, akasema nataka kukimbia sio, lakini akasema kwamba mume wangu mimi sitaki kabisa hizo staili zako ambazo unazitaka, na kisha tu akaamua kutimua mbio, akaanza kukimbizana tu humu ndani. Mwamba anataka chake, lakini mwanamke hataki kabisa staili zake ambazo anazitaka. Lakini hapo mwanamke akaanza kuwaza kweli kweli, afanye nini huyu mwanaume? Lakini baada ya pale akaamua kwenda kuchukua laptop yake, anataka afanye jambo. Na baada ya kuchukua laptop yake akaenda kuiwasha. Alipoenda kuiwasha hapa akaenda kuchukua flash. Alipochukua flash akaenda kunyonya ushahidi wa kazi zao ambazo zote huwa anazifanya za kuuza wanawake, na kisha baada ya kuzinyonya kwenye flash yake akazibeba na akaondoka nazo. Sijajua anataka kufanya nini huyu mwanamke. Akazitia kabatini kwake hapa, kuzichukua ni mbinde kweli kweli. Baada pale akaamua tu kurudi kitandani. Shughuli zao za kikahaba kama kawaida zikaendelea. Hapa ni mwendo tu wa kula bata. Kumbuka kwamba mshikaji bwana kaoa na mke wake na anafanya vitu vyote humu ndani, lakini mke wake yuko busy tu kufanya maombi. Yaani hiki kinachoendelea anahitaji Mungu asimame na kisha kiondoke kabisa humu ndani. Hataki kuona anachokifanya mume wake. Lakini baada ya kucheza wamelewa, wametosheka, ghafla polisi wakaja humu ndani. Polisi wakaamsha wakamwambia kwamba uko chini ya ulinzi, unashtakiwa kwa kosa la biashara haramu. Mshikaji akawa analalamika tu kwamba hajui chochote kabisa. Kumbe polisi wanaoshapata ushahidi wanajua kila kitu. Kumbe mwanamke ndiye ambaye alifanya, na hatujajua lengo la mwanamke huyu ni nini.
Akamwacha mume wake akakamatwa na polisi akaenda. Baada ya wiki moja kupita, mwanamke akapambana kwelikweli akamtoa mume wake. Alipomtoa hapa, wakashuka katika mtaa mwingine kabisa, maanake hata nyumba yao aliiuza kwa ajili ya kulipa madeni, kwa ajili ya kumtoa mume wake. Lakini hapa anamwambia mume wake kwamba tumehamia kwenye nyumba mpya baada ya kuiuza ile nyumba. Mwamba akaanza kulalamika kweli kweli, yani nimetoka kwenye maisha mazuri tena nimekuja kwenye maisha magumu kweli kweli. Lakini Dorcas akamwambia kwamba kama utakuja fresh, kama utakuja fresh. Akaamua tu kumwacha hapa mshikaji, akajiongeza tu mwenyewe, akaamua kuja moja kwa moja kwa mke wake. Ataenda wapi sasa? Hana ramani kabisa ya maisha. Lakini hapa anakuja anamfokea tu mke wake kwa kila ambacho anakifanya, yani ni kama anamuonea hivi. Lakini mshikaji baada ya siku kusogea akaendelea tena na umalaya wake. Yupo na kidemu kimoja kinafahamika kama Sara, yupo nacho kichochoroni hapa, lakini ghafla wakafumwa na mke wake. Mke wake akawa anamuuliza kwamba wewe Sara, manake hujui kabisa wewe ni mume wa mtu, mimi ni mume wa mtu kivipi yani? Mshikaji akamtuliza tu hapa mke wake, yani anajiamini kabisa ingawa na mwanamke hapa, na kisha tu akaamua kumwacha mke wake na akaondoka. Mke wake akaanza kushangaa, huyu mwanamume wangu amekuaje, mbona anajiamini hivi? Lakini karudi kwa kina mama wenzake, wanafanya maombi ya usiku hapa kwa ajili ya kwenda kulala, lakini ghafla mshikaji kaja mpaka na mwanamke huyo mpaka nyumbani. Huyu mwanamke bwana ni Sara kama nilivyokuambia, wakaingia naye wanawachekea tu hapa ambao wanaomba hapa. Lakini wanawake wenzake wakaanza kushangaa tu, akasema kwamba jamani, tuendelee na maombi, tuachane nao ambao yameyaona hapa. Lakini ghafla wakaanza kusikia kelele huko, yani wameshaanza kuandaana kule, lakini hizo kelele bwana zikafikia mpaka kwenye hatua ambayo sasa wananyanduana. Yani yule mwanadada ambaye ameingizwa ndani ya mume wake anapiga kelele mpaka anakera kabisa, yani anamkomoa hapa nje. Lakini baada ya pale akaamua kuingia ndani mle akaonyeshe. Mwanadada anaonekana tu anakimbia hapa, yuko na nguo zake anatokomea kusikojulikana. Hapa wanawake wenzake bwana ni aibu tu, lakini akaamua kwenda mpaka chumbani kwa mume wake kumwambia, kwa nini unafanya yani kwenye kitanda changu unafanya vitu vya ajabu tu. Lakini mshikaji naye mkali kweli kweli, yani anafanya kama kwa kumkomoa mke wake, yani kwa kila ambacho kimetokea ni kana kwamba mke wake ndo kasababisha maisha hayo kuwa magumu. Lakini asubuhi yake anaamka hapa anaenda kwenye mizunguko yake, lakini ghafla kuna mwamba mmoja kaja hapa anamfokea kweli kweli, yuko na silaha. Lakini akamwambia kwamba mme wako muonye, anachati na mke wangu usiku kucha, nikimkataza mke wangu bado ananiletea tu ukaidi, lakini mme wako ndo chanzo ambaye anachati na mke wangu, yani nikimkamata nitamkatakata. Mshikaji kaamua tu kuondoka, akamwachia maswali mengi sana hapo huyu mwanadada. Akaanza kuwaza huyu mwanamume wake amekuwaje sasa, amekuwa malaya zaidi ya malaya, sasa hivi anatembea na wanawake za watu na kesi zinaendelea kuiminika hapa kwake. Huyu mwanadada ni tofauti na Sara A, huu ni Sara B, tofauti tu ni majina ya baba na mama. Mwamba akaanza tena kumtongoza huyu mwanadada, lakini mwanadada akasema kwamba wewe ni mume wa mtu, lakini mwamba akasema kwamba mimi ni mume wa mtu sawa, lakini unipendi kweli? Lakini mshikaji baada ya pale akaopoa mzigo na akaondoka nao. Yani ni chapo kweli kweli, mshikaji bwana anakubaliwa na mademu hapa, yani hata achelewi. Sijajua ana nyota gani, kumbe bwana hana hata nyota mshikaji, kumbe ana mzigo mkubwa kuwazidi wanaume wengine, ndio maana wanampendea hicho wanawake. Na baada ya pale akamwopoa mtoto mkali hapa, akaenda naye mpaka geto. Mshikaji anafanya dhambi kubwa sana ya zinaa katika kitanda cha mke wake. Lakini baada ya pale huyo mwanamke anataka tena wafanye. Mwamba akasema kwamba unataka tena, lakini walipotaka kufanya hapa, ghafla wakasikia anaimba hapa mapambio nje mke wake. Akaamua kumficha huyo mwanamke. Hii Mwamba akajitengeneza haraka haraka hapa na kisha akaamua kukausha kama sio yeye kabisa. Mwanamke anaingia ndani anaimba tu mapambio hapa. Baada ya kufika hapa akaenda kuchukua Biblia yake na kisha akaamua tu kuondoka na akamwambia kwamba nilikuwa nimekuja kuchukua tu Biblia yangu naondoka kwenye uinjilisti. Mwamba akasema hakuna shida. Lakini hii siku bwana akiwa anaendelea kabisa na ibada hapa, yupo na wanawake wenzake wa mtaa huo, anaendelea kuwaseminisha maneno ya Mungu. Lakini Mwamba katoka na bia hapa, lakini anamkonyeza mtu hapa ambaye ni nani? Ambaye ni Sara. Sara naye anamkonyeza tu mshikaji, ashaonja ladha ya huyu mshikaji, anaujua utamu wa huyu mwamba. Lakini mke wake bwana akashtukia, yani wanatazamana tu hapa, lakini akaendelea tu kuhubiri. Lakini jamaa akasimama hapa akaanza kuyakata mauno, yani ni vituko tu, lakini ibada inaendelea. Katoka pale kaenda kukaa mbele kabisa, na huku anatumia hiyo pombe. Lakini mke wake akaanza kujiuliza huyu anatazamana na nani? Baada ya kugundua kumbe anatazamana na Sara, Dorcas akaanza kushangaa kweli kweli, mume wake anamfanyia vitu hadharani kabisa. Lakini mwamba yuko kwenye misele, anatokea hapa, kuna washikaji bwana wamemzingira. Wana marungu hao washikaji. Lakini mshikaji akawa anauliza ni kina nani, lakini mzee mmoja bwana akamwambia kwamba unamjua Sisia, lakini akasema kwamba Sisia ndo nani? Sisia mbona kama ni demongo ambaye nimetoka kumnyandua tu jana. Mzee akashtuka, yaani unakula mke wangu. Lakini mwamba akasema kwamba si yeye mwenyewe ndo alikuja, kwa hiyo nikaamua tu kupita naye, wala hakuna shida kabisa. Mwamba kala kitu kizito bwana, anakuja kutokeza nyumbani kwake, anageuza tu taya zake zimeumia kweli kweli, hapa anazipanga. Lakini mke wake anamwambia kwamba kwa hiki ambacho kimetokea pengine linaweza ikawa funzo kwako na kuacha tabia ambayo unaifanya. Lakini mshikaji aliposikia hivyo ni kama amemtia hasira, akasema kwamba si wamenipiga, maana yake kwamba wameichokoza nyuki, mpaka nao watajuta kwa nini wamenifanyia hiki ambacho wamenifanyia hii leo. Lakini akasema kwamba sitoacha kula wake zao. Lakini Dorcas Kwamba yapaswa ujifunze kwa ile ambalo limetokea, lakini akamwambia hebu niache. Mwamba akaamua tu kuondoka, lakini hii siku nyingine akaendelea na ibada zake kama kawaida huku mtaani. Lakini wakati anaendelea na ibada hapa, akakutana na mama mmoja hapa na mastress kibao, hataki hata kuhubiriwa injili yake, lakini yeye alimnyokea moja kwa moja akamwambia kwamba yapaswa uende ukamhubirie mume wako kule ambaye anatembea na wake za watu na anatembea na watoto za watu na anaharibu watoto wetu. Na pia nikukumbushe kitu kingine, nenda ukamvulie mume wako umpe arizike, asiwe anatembea na wake za watu na watoto wetu. Lakini Dorcas akaendelea kujitetea tu hapa, lakini hana namna kabisa. Yaani hata maneno ya kumhubiria hapa yalikwisha kabisa kwa Dorcas kutokana na kile ambacho anakifanya mume wake. Lakini baada ya pale mama akaamua kabisa kumbeba binti yake na kisha mpeleke mpaka kwa Dorcas. Baada ya kufika pale mama anamdaka tu huyu mwanaume wake, anataka angalau kidogo amuonje kwa kumgusa, lakini mwamba akaanza kumkimbia, akasema kwamba kila siku unavua tu sketi za watu, yaani mume wako ni malaya kweli kweli, yaani wanawake wote huu mtaa wote kashapita nao na mpaka kapita na mwanangu, mwanae ndo huyu Sara, kumbe ndo mwanae. Anasema kwamba eti ana ujauzito hii na ameletwa hapa kuishi, lakini wakashangaa mshikaji baada ya kusikia ujauzito, na hali hiyo ikamfanya mpaka Dorcas bwana azimie kabisa, akadondoka yuko chali hapa ajitambui. Mwamba akaanza kumtreat mke wake, lakini mama anasema kwamba hapa mtoto wangu ataishi na hataondoka, utaishi naye kama mke wa pili. Dorcas akabaki katika wakati mgumu sana kwamba mume wake hata asubuhi kumekucha ameondoka tu, amemwacha hata hajazungumza chochote kuhusiana hiki ambacho kimetokea. Ameamka tu asubuhi akamwacha mke wake akaondoka. Mwanamke yupo tu analalamika hapa, yani haelewi kabisa. Baada ya pale akaenda kuzungumza na nani? Akaenda kuzungumza na huyu Sara, anamuuliza kwamba kuona maisha kwamba ni ujauzito kabisa wa mume wangu. Sara akamwambia kwamba ni ujauzito wa mume wako. Akasema kwamba hapa sitoki kabisa na siondoki, nimekuja na sitoondoka, usifikiri naondoka leo au kesho, yani hapa ninakaa, tutakaa wote, mimi ni mke mdogo, wewe ni mke mkubwa. Lakini akasema kwamba sitaki kabisa hapa kuwa na mke mdogo. Lakini baada pale akaamua tu kuondoka hapa, lakini amechanganyikiwa hapa, asikwambie mtu. Lakini kwa Sara kwake ni furaha, tusijajua kama ana ujauzito kweli. Lakini baada ya pale mwanadada akaamua kuingia kwenye maombi kumwombea mume wake kwa hiki ambacho kinaendelea, maana imekuwa ni too much sasa. Lakini kwa Sara akaamua kuja hapa kwenye maombi, akaanza kucheka tu kwa hiki ambacho kinaendelea. Dorcas akakusanya Biblia hapa na kisha akaanza kumkemea kwa maombi hapa, lakini pepo lenyewe ambalo liko ndani ya Sara likaanza kujikunyata kunyata tu hapa, ni kama maombi yanaingia kweli, mpaka mwombaji naye akaanza kushangaa, kumbe nina nguvu kiasi hiki za kukemea mapepo. Lakini pepo likaanza kucheka tu, kumbe wala sio pepo kabisa, ni dharau tu za huyu mwanadada wa kuitwa Sara. Sara akasema kwamba hapa siondoki, unafikiri utanitisha kwa haya maombi yako ya kunikemea? Kama unataka kukemea nenda ukakemea mashetani huko, mimi sio shetani, lakini hapa nitakaa sana na mtoto wa mume wako, wewe utanifanya nini? Lakini mwamba anaonekana huko amekaa na mawazo kweli kweli, kumbe kamsubiri mtu huyo ambaye amemsubiri hapa ni mwanadada, naye ni demu wake pia. Anafika pale anamweleza kile ambacho amekibaini baada ya kutoka hospitali, lakini hapa tunategemea ni mimba, kumbe wala sio mimba kabisa. Mwanadada akasema kwamba ana virusi vya ukimwi. Mwamba akashtuka, virusi vya ukimwi tena? Yaani inakuwaje? Lakini mwanadada akasema kwamba na nakumbuka tumetembea nawe mara tatu mfululizo, imelazimu kuwajulisha ambao umeshalala na mimi na wewe ni miongoni mwao, kwa lazima nikupe taarifa kwamba nimeathirika. Mwamba ikamfanyia gande kabisa, hapa jielewi, yani asikwambie mtu, yani akutarajia kabisa. Baada pale akaja mpaka kwa mke wake. Mke wake alikuwa yuko busy tu na shughuli zake za kila siku, lakini ghafla mshikaji kaja hapa anaomba msamaha, anamwambia mke wake amwombea atakufa. Lakini mke wake akamuuliza kwamba mume wangu kuna nini? Mwamba akamwambia kwamba ana HIV, manake ameathirika. Akashangaa kweli kweli, hii taarifa ikamshtua kweli kweli, manake tayari kama ana virusi vya ukimwi mume wake na yeye tayari kashawaka. Mwamba akaendelea kuomba msamaha, naomba unisamehe sana mke wangu. Mwamba katika hizi siku bwana akaanza maombi asikwambie mtu, akawa ni mwana maombi usiku kucha anaomba mpaka inakuwa ni kero kabisa kwa mke wake. Anaamka hapa anamuuliza kwamba Tony, unaomba mpaka sasa hivi, yani inakuwaje? Lakini Mwamba akasema kwamba ninaomba ili aniondolee hii HIV. Lakini Dorcas akamwambia kwamba humu ndani tunashughulika na mambo mawili. Jambo la kwanza ni huyu mwanamke ambaye umemtia ujauzito, maana ni kwamba mimi nitadili na hilo hilo la virusi vya ukimwi, dili nalo mwenyewe, mimi ili alinihusu kabisa. Mwamba kabaki tu kumshangaa mke wake. Lakini asubuhi wakati kuna kucha hapa, Mwamba anamwahi kabisa mke wake wakati anaenda kanisani, lakini naye anasema kwamba eti anaenda kanisani, lakini mke akawa amini kabisa kwamba naye eti anaenda kanisani. Mke akawa anamuuliza kwamba una hakika kwamba unaenda kanisani? Akasema ndio, nataka niende kanisani, twende wote. Mwamba akatabasamu hapa, lakini mke wake naye akatabasamu tu kwamba akiamini kabisa mume wake tayari kashaanza kujirudi. Hapa akaanza kumwombea kila siku maombi hapa, lakini mbali na maombi pia akaanza kumpitisha kwenye Biblia, anamfundisha namna ya kusoma Biblia, anamfundisha namna ya kufunua Biblia, kusoma vifungu na kunakili pembeni. Lakini baada ya pale akaanza kuingia wote mtaani. Huku mtaani ikawa ni vituko tu, kwa sababu watu wanajua wanamiliki genge la wahuni, maana yake walikuwa wanamiliki dangulo la wanawake ambao wanajiuza kipindi cha nyuma. Sasa wanaona mtaani wanahubiri Injili, yani ni kama kituko tu, watu wanasimuliana tu hapa, yani inakuwaje? Lakini kwao wala hakujali kabisa, wakaendelea kumtumikia Mungu. Hapa wakarudi tena nyumbani, ibada ikaendelea kama kawaida. Yani hapa Watu ni wengi wakaongezeka nyumbani hapa kwa ajili ya kuhakikisha pia wanasikiliza neno la Mungu. Mwamba ndo anakusanya viti hapa, lakini huku kwa Sara akawa ananungunika tu humu ndani kwamba mtu ambaye alikuwa amemdondosha kwenye dhambi alimtoa kanisani wakazini, lakini tayari kashaokoka na amemrudia Mwenyezi Mungu, tena mimi kanisahau kabisa, natoka nije hapa hajawahi kunigusa kabisa. Yaani hapa ninafanya nini sasa? Yapaswa tu niondoke. Sara akaamua tu kuondoka mwenyewe, akafungasha mabegi yake, wala hajafukuzwa na mtu kabisa. Baada ya pale wakarudi kwenye maombi, lakini akamwambia kwamba mimi naondoka, na niwaambie tu kweli naenda kutoa ujauzito, sitaki ujauzito, lakini naondoka hapa. Lakini Dorcas akamwambia kwamba sikushauri kwa hilo ambalo nataka kuliamua la kutoa ujauzito, na tena sitaki ushauri kutoka kwenu, naomba mniache. Bwana mwanadada alikuwa na nyashi kubwa hapa, akawapush kwa nyashi yake ikamdondosha hapa chini huyu Dorcas, na kisha akaamua tu kuondoka hapa. Siku zilizofuata Dorcas anaamka kutoka usingizini hapa asubuhi asubuhi, mwamba anamletea hapa kifungua kinywa. Mwanadada anashangaa kuona kifungua kinywa inakuaje hapa, lakini anasema kwamba wewe si ni mke wangu na mimi ni mume wako, kwa nini unashangaa kukuletea kifungua kinywa? Lakini mwanadada akasema kwamba ngoja nikwambie kitu, kama unafikiri labda kuniletea kifungua kinywa ndio tafuta makosa yako yote ulinifanyia, ulinifanyia madhambi mengi sana Tony. Sasa uweze ukachukulia kama sehemu ya kunifanya eti nikuamini na nirudi. Lakini mshikaji akasema kwamba hata hivyo wewe ndo chanzo, yaani wewe ulitaka tu nibadilike ghafla, wakati unataka nibadilike nirudi kwenye misingi yako, haukujua kabisa mimi nilikuwa nahitaji muda wa kubadilika. Hata wewe ungeweza kweli kumbadilisha mtu haraka haraka tu, yaani from nowhere tu nitoke kwenye biashara ya dangulo eti nije nibadilike kuwa mchungaji. Wewe ulitaka tu nibadilike haraka, hii inawezekana vipi? Ni kama hii ikamgusa kabisa huyo mwanadada, na kisha mwamba akatoka tu kwa hasira hapa. Lakini baada ya pale Dorcas akaamua kutoka tu hapa sebuleni, akazungumza naye mume wake, akamwambia ni kweli nilikosea, naomba sana unisamehe mume wangu, nilitumia njia ambayo sizo kabisa kukushawishi kurudi kwa Mungu, lakini naomba unisamehe sana. Hapo wakasameheana na kisha wakakumbatiana. Mshikaji baada ya kusamehewa akaamua kwenda moja kwa moja mpaka kupima. Alipoenda kupima hapa akaja na majibu, na kisha akafika hapa mke wake amenyong'onyea kweli kweli, akamwonyesha majibu akamwambia kwamba sijaathirika. Lakini mke wake akamwambia kwamba wala sikuwa na shaka kabisa kuhusiana na hili, maana yake kuwa najua kabisa wewe ni mzima mume wangu. Lakini Tony akawa anamuuliza kwamba ulikuwa una uhakika kwamba sijaathirika? Yaani inakuwaje kwaje, wewe ni nabii au inakuwaje? Lakini baada pale akampa ukweli wote. Kumbe bwana Dorcas bwana alienda kumkamatilia moja kati ya wadada ambaye alimfumaga akitembea na mume wake, na kisha siku bwana akamkamata na kisha akamwambia kwamba endapo ukizingua, maana yake naenda kumwambia babako kila kitu, na unajua ni jambo baya kutembea na mume wa mtu, si unaelewa? Nitaenda kumwambia baba yako ukweli wote kwamba unatembea na mwanaume wa mtu, maana yake utajuta. Lakini nataka kufanya kazi yangu moja tu, na kisha ukiifanya sitakufuatilia tena. Ni kazi gani tena madam? Lakini akamwambia kwamba unatakiwa wewe ukamwambie mume wangu kwamba umeathirika. Mwanadada akashtuka kusikia hiyo taarifa eti kwamba akajifanya eti ameathirika na hajaathirika, lakini hakuleta ubishi kabisa, akaamua tu kukubali. Lakini baada ya kutukumbusha mshikaji bwana akakasirika kwelikweli baada ya kuisikia hii story. Lakini Dorcas akamwambia kwamba hii ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha na kubadilisha mume wangu, na sikutaka kabisa niachie ndoa yangu hivi hivi, yani niondoke tu nikuache kisa eti umeleta mwanaume humu ndani, sikutaka kabisa hilo. Lakini baada ya pale asubuhi anaamka anamkuta mwanaume hayupo kitandani, anatoka chumbani hapa anamkuta mshikaji yuko busy na maombi huku sebuleni, yani anapambana, yani alishakuwa mwana maombi tayari. Baada ya siku chache kupita, mwamba akaenda kuomba kazi na kweli akapata. Hapa kaja na furaha kweli kweli, anamwambia kwamba mke wangu nimepata kazi. Yani hapa ikawa ni furaha kweli kweli hii siku. Baraka zikaendelea kumiminika katika hii familia, wakaamua kuhama kabisa kwenye nyumba, kuhamia kwenye nyumba kubwa baada ya maisha kuwa mazuri. Hii siku bwana, unatoka na mke wako unaambiwa na maisha mazuri tu. Bila shaka kuna jambo umejifunza katika hii filamu, lakini kwa wewe ambao hujaolewa ama hujaoa, nikukumbushe tu, mwanamke wa kuoa ama mwanaume wa kuoa yapaswa umtengeneze wewe mwenyewe, hata kuja mtu kuja kukutengenezea. Na Mungu huwaleta watu ambao yapaswa watengeneze kwanza na kisha waje kuwa wake bora au waume bora. Sasa wewe ni kazi yako kumtengeneza yule ambaye unamtaka, kama ambavyo ameifanya kazi kubwa sana mwanadada huyu wa kuitwa Dorcas, kutoka kwenye danguro mpaka kuja kuwa mtumishi wa Mungu ni moja ya hatua kubwa sana. Mimi ni Shai TZ, tukutane kwenye mzigo unaofuata.